Abu Sufyan kabla ya kusilimu alikwenda kwa mtawala Hirakli kwenda kushtaki matatizo ya Muhammad huku Maka. Hirakli mtawala alikuwa ni kafir, amalahu Allahu biadli. Mfalme yule akamuuliza, wewe unayesema malawama kuna huyo mtume aliyewaijia kwenu, madha yaamuru, kuamrisheni kitu gani? Jambo gani alizungumza sana? Abu Sufyan alikuwa ni mkweli radhiallahu anhu, ni mshirikina kabla ya silimu. Anaulizwa na kafiri mwenzake kipindi hicho, Abu Sufyan akamwambia, yule mtume kule anatuamrisha, anatuambia hivi, ubudu llaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a watruku ma yaqulu abaukum, muabuduni Allah peke yake wala msimshirikishe na kitu chochote, na miache yale yote wanayoyasema babu zenu baba zenu, miache. Ya'tarifu biubudiyati llah, ni mushrik lakini anakiri kwamba Muhammad kwenye huu ulimwengu katika kazi aliyoifanya kuwaambia watu wakaelewa, wasikie matabaka yote ya duniani na dini zote duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia watu ubudu llaha wahdahu, muabuduni Allah peke yake, wala tushriku bihi shay'a. Na Tariq ibn Ashyam kama fi Muslim pia anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume pia akasema man qala la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa kweli isipokuwa Allah, kisha wakafara bima yu'badu min duni llah, akavikufuru na kuvikataa vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah katika masanamu, binadamu, majini, mashayatini, mawe, miti na vinginevyo, akavikufuru vyote. Dakhala aljanna, ataingia peponi. Dakhala aljanna, ataingia peponi mtu huyo, kwa sababu amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa kafara bitaghut, na amevikataa vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.